Kujali ni jambo ambalo linatengeneza mahusiano imara sana. Sasa unapoanza kuona baadhi ya mambo kwa mpenzi wako ambayo yamepunguzana au yanaelekeana na kuto kujali kwa mpenzi wako, maana yake ni tayari ameshaanza kukutoa moyoni. Na hii ipo kwa watu wote, na ninazungumza leo na wanaume pamoja na wanawake. Kuna baadhi ya dalili ukianza kuziona kwa mpenzi wako, maana yake ni tayari ameshaanza kukutoa moyoni, ni ile tu bado hajakutamkia dhahiri kwamba embu mimi na wewe basi. Sasa unapoona baadhi ya hizi tabia kwa mpenzi wako, basi ni maana yake au inadhihirisha ni kwamba ameshakutoa moyoni na penzi lako liko hatarini au mahusiano yako yako hatarini. Tabia ya kwanza au jambo la kwanza ni pale ambapo unaona tabia za mara kwa mara au maneno ya mara kwa mara kwa mpenzi wako. Mfano, we fanya, amua tu, we utakavyoona ni sawa, mimi niko tayari. Hilo ni jambo ambalo ni baya sana kwenye mahusiano na linaonyesha kwamba mpenzi wako au mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano tayari ameshakuchoka mpaka moyoni au ameshakutoa moyoni, mpaka anachokiona kwamba we utakachoamua au maamuzi utakayochukua wewe, mi kwangu ni sawa tu. Na hapo ndo unakuja, kuna wale labda unakuta unaona mpenzi wako anafanya tabia ambazo haziendani, unaenda kumshauri sasa, mpenzi wangu au mke wangu, mume wangu, hivi ukiniona na mwanaume au mwanamke mwingine utajisikiaje? Maana nakuomba hichi hutaki kunifanyia. Anakwambia tu, we fanya tu, si fresh tu, kwani kuna shida gani? Chunga sana au kuwa makini sana na hilo jambo. Lakini jambo la pili ni umtafute sawa, usipomtafuta sawa. Yaani yeye haonyeshi kujali, na hata akiona ukimya wako hakuulizii kwamba changamoto ni nini, mbona nakutafuta sana na haunijibu, haupatikani, changamoto yako ni nini? Yeye anakuwa ni yuko sawa tu, mkae hata wiki 2 hujamtafuta, ye kwake ni sawa, wala haoni shida ya aina yoyote ile. Hapo tunasema ni mtu tayari ameshaanza kukutoa moyoni. Lakini jambo la tatu ni kama kuna baadhi ya vitu mwanzoni alikuwa anaonyesha kuvijali au anachukizwa navyo kutoka kwako, halafu ukawa unaendelea kuvifanya na anakaa kimya wala haongei. Mfano, naweza nikatumia mfano mmoja sana mdogo. Huenda labda alikuwa anachukizwa aidha na mavazi, labda na tabia zako, baadhi ya tabia ulivyokuwa unazifanya, na alikuwa akionyesha kujali, unapofanya alikuwa anakasirika sana, anaweza akakwambia, lakini inafika kipindi unazifanya au unaendelea kuzifanya zile tabia, anakaa kimya na anakuona tu anachukulia simple. Maana yake ni kwamba tayari moyo wake umeshachoka, na kuwa makini sana na hilo jambo. Haonyeshi kujali kwa hizo tabia, haonyeshi kushtushwa tena na hizo tabia. Hilo ni dalili ambayo inakuonyesha kwamba huyu mtu tayari moyo wake umeshanichoka na ameshaanza kunitoa moyoni kwake. Lakini jambo la mwisho na kubwa sana ni haonyeshi au hashtushwi na yale maumivu ambayo umeanza kuyapitia. Yaani kwa mfano unakuta kuna watu mko kwenye mahusiano, labda unamuona mpenzi wako au kwenye mahusiano yako mwenzako haendani sawa na wewe. Unaanza kumwambia kwamba da, mimi kwa hizi tabia mbona naona kama nashindwa. Anakwambia kabisa, we sawa tu, fanya tu, acha tukiachana sawa tu, kwani shida iko wapi? Tunaachana nini? Au unamwambia mimi Hussein, au mimi mpenzi wangu nimeshachoka na hilo jambo, anakwambia ni sawa tu, fresh tu, kwani shida iko wapi? Hiyo maana yake tayari moyoni au umeshachoshwa, ameshachoshwa na hizo tabia moyoni. Na swala la kuachana na mtu au kumwacha mtu ni swala la mchakato, sio swala la siku moja. Kumwacha mtu huwa hakutoi tu kwa siku moja kwamba nenda. Kukuacha mtu au mtu anapotaka kukuacha, anaanza kwanza kukutoa akilini. Anapokutoa akilini, anakuja kukutoa moyoni. Anapokutoa moyoni, ndio anakuja kukutoa kimwili. Sasa ukija ukiona mwenzako ameshakutoa hadi kimwili, maana yake alishaanza kabla ya hiyo siku ambayo mmekuja kuachana au hataki hata kukuona. Maana yake ni kipindi cha nyuma alikuanza. Sasa unapoona hizo dalili kwa mpenzi wako, na kama bado unampenda, basi anza kujenga mahusiano strong ambayo yatamsababisha moja akurudishe moyoni. Akikurudisha moyoni, atakurudisha akilini. Ukiona mpaka mpenzi wako au mtu uliyekuwa naye kwenye mahusiano hataki tena hata kukuona au hakuiti kwake mje muonane, basi hiyo tayari ameshaanza kukutoa hadi kimwili, na itakuwa ni changamoto sana kwa upande wako. Sasa kama kuna kitu umejifunza, unaweza ukatuachia hapo kwenye comment section ni kitu gani ulichojifunza Katika somo letu la leo au ushauri wangu wa leo kuhusiana na mahusiano.